Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Marekani inaweza kusafirisha mifumo ya ulinzi ya anga ya Patriot hadi Ukraine kwa kasi zaidi kuliko ilivyotarajiwa awali, msemaji wa Pentagon Patrick Ryder amewaambia waandishi wa habari Jumanne. Alijizuia kufichua ratiba halisi ya usafirishaji, lakini alibainisha kuwa Pentagon ina imani kwamba tutaweza kuwapeleka wazalendo Ukraine kwa muda ulioharakishwa. Pia alijizuia kutoa maoni yake ikiwa mifumo ya ulinzi wa anga itasafirishwa hadi Kiev kabla ya jaribio lililopangwa la kukera. Wakati huo huo, Ryder alithibitisha kwamba wafanyakazi wa Ukraine walipata mafunzo ya kutumia mifumo ya Patriot kwenye eneo la Marekani haraka kuliko ilivyotarajiwa. Kwa mujibu wa msemaji huyo, Washington itatangaza hadharani kwamba wazalendo wameingia katika huduma kwenye vikosi vya Ukraine wakati ikitokea. Hapo awali CNN iliripoti ikitoa vyanzo vyake kwamba kikundi cha wanajeshi 65 wa Ukraine waliokuwa wakifanya mafunzo ya uendeshaji wa Patriots umemaliza kozi hiyo kabla ya muda uliowekwa. Kwingineko, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amewapa maagizo ya ujasiri marubani wa Su-27 kwa kukamata ndege isiyo na rubani ya kijasusi ya Marekani kwenye Bahari Nyeusi, wizara ya ulinzi iliripoti Jumatano. Katika mkutano na makamanda wa kijeshi, Shoigu alitoa medali za Gold Star na maagizo ya ujasiri kwa wanachama wa huduma ya Kirusi ambao walikuwa wameonyesha ushujaa katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Anasema aidha, maagizo ya ujasiri yalitolewa kwa marubani wa ndege ya Su-27 ambao walizuia ndege ya Marekani ya MQ-9 isiyo na rubani kukiuka anga iliyozuiliwa kwa muda kwa madhumuni ya operesheni maalum ya kijeshi. Kama wizara ya ulinzi ya Russia ilivyoripoti hapo awali, uwezo wa kikosi cha wanaanga wa kikosi cha Urusi waliona ndege ya MQ-9 ya Marekani karibu na rasi ya Crimea Machi 14, mpaka wa Urusi, na kuingia eneo lililofunikwa na serikali ya muda kwa matumizi ya anga iliyoanzishwa kwa madhumuni ya operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine, na kuletwa kwa taarifa ya watumiaji wote wa anga ya kimataifa na kuchapishwa kwa mujibu wa kanuni za kimataifa. Ndege isiyo na rubani ya Marekani ilipoteza udhibiti kwa sababu ya ujanja wa ghafla na kuanguka kwenye maji ya Bahari Nyeusi, huku ndege za kivita za Urusi zikihaha kumnasa mvamizi huyo. Hazikutumia silaha zao za ndani na hazikuingia mkataba na UAV, wizara ilibainisha. Kulingana na toleo la Marekani, ndege mbili za kivita za Urusi za Su-27 zilinasa ndege isiyo na rubani ya MQ-9 juu ya Bahari Nyeusi. Hatimaye, kama Washington inavyodai, mmoja wa wapiganaji aligonga propela ya droni na kusababisha kuanguka. Kwingineko, Uingereza inajaribu kuichokoza Urusi kutumia silaha za nyuklia kwa kuipatia Ukraine mabomu ya uranium yaliyopungua. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu katika wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu wa Lugansk, anasema Jumatano. Anasema ukweli kwamba Uingereza imetangaza mipango ya usambazaji wa silaha kama hizo inadhihirisha wazi kwamba wako tayari kufanya kila juhudi ili kuzidisha hali hiyo iwezekanavyo. Kwa kawaida lengo kuu ni kulazimisha Urusi kutumia silaha zake za kimkakati. Vyovyote vile, matamshi kama hayo yanapaswa kuchukuliwa kwa uzito mkubwa, kwa sababu mengi ya yale ambayo nchi za magharibi yametajwa tayari yanatolewa kwa Ukraine. Siku ya Jumatatu, waziri wa ulinzi wa Uingereza Annabel Goldie alisema katika jibu la maandishi kwa uchunguzi wa mjumbe wa baraza la mabwana kwamba mamlaka ya Uingereza itaipatia Ukraine makombora yenye madini ya uranium yaliyopungua ambayo yanafaa sana dhidi ya magari ya kivita. Akitoa maoni yake juu ya uamuzi wa mamlaka ya Uingereza siku ya Jumanne, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema kwamba Moscow italazimika kujibu ipasavyo ukweli kwamba magharibi ya pamoja yanakaribia kuanza kutumia silaha zenye sehemu ya nyuklia. Ubalozi wa Urusi nchini Uingereza ulionya London dhidi ya kupeleka silaha hizo huko Kiev. Ubalozi huo ulisisitiza katika taarifa yake kuwa hatua hiyo inakabiliwa na hatari ya kuongezeka zaidi na matumizi ya risasi hizo yataathiri vibaya ustawi wa wakazi wa eneo hilo. Kwingineko, tume ya bunge la Urusi inayochunguza kazi ya maabara za kibiolojia za Marekani nchini Ukraine inazingatia utume wake kukamilika kwa vile iliweza kuweka pamoja kitendawili cha shughuli za kibiolojia za Marekani duniani kote. Mkuu mwenza wa tume hiyo, naibu spika wa baraza la shirikisho la Urusi Konstantin Kosachev amesema Jumatano. Anasema tulichoona ni dhahiri hakikukusudiwa kugundulika zaidi ya kuchunguzwa, lakini sisi tume ya bunge tunaona dhamira yake imekamilika. Tulifanikiwa kuweka picha iliyogawanyika ya matukio ya sasa. Bila shaka tumeacha mpango wa matibabu wa kibiolojia wa Marekani una madhumuni mawili, na lengo hili la pili la mpango wa Marekani ni mwelekeo wake wa kijeshi. Kwa uchache, suala ni juu ya Washington kuwa na teknolojia ya kutengeneza silaha za kibiolojia na angalau kutengeneza silaha hizi za kibiolojia kwa matumizi katika kona yoyote ya sayari ikiwa ni lazima.
Kwingineko, vikosi vya Urusi vimeharibu nguzo mbili za Kiukraine zilizokuwa zikihifadhi silaha na vifaa vya kijeshi katika uwanja wa ndege karibu na Odessa wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Jumatano. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Msemaji huyo alisema katika eneo la uwanja wa ndege wa Shikolin karibu na mji wa Odessa, maeneo mawili ya kuhifadhi silaha na vifaa vya kijeshi vya jeshi la Ukraine zilipigwa. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vilipiga vitengo 83 vya silaha za Ukraine kwenye nafasi za kurusha kwenye vita katika maeneo 112, jenerali huyo aliainisha. Katika mwelekeo wa Kupiansk, vikosi vya Urusi vilishambulia wafanyakazi wa Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuangamiza zaidi ya wanajeshi 50 wa Ukraine na ghala la risasi katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Dvorichnaya, Sinikovka, Olshana na Kotliarovka katika mkoa wa Kharkov. Kwa kuongezea, vikosi vya Urusi vimefuta ghala la risasi la jeshi la 103 la jeshi la Ukraine la ulinzi wa eneo karibu na makazi ya Kiselovka katika mkoa wa Kharkov, Konashenkov aliripoti. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie matumizi ya zana yenye uranium iliyopungua itapunguza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Ukraine wa kuzalisha chakula cha hali ya juu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema katika mkutano na waandishi wa habari akiwa na mwenzake wa Eritrea Osman Saleh Mohamed. Anasema matumizi ya silaha zilizo na uranium iliyopungua itapunguza sana ikiwa itabaki uwezo wa Ukraine kutengeneza chakula cha hali ya juu kisicho na uchafu. Waziri wa ulinzi wa Uingereza Annabel Goldie alisema mapema kwamba Uingereza itaipatia Ukraine makombora ya uranium iliyopungua nguvu za kutoboa silaha. Kwingineko ni kwamba Artyomovsk inayoitwa Bakhmut nchini Ukraine imefungwa kabisa na vikosi vya Urusi na njia zote za kuelekea mji huo ziko chini ya udhibiti wa silaha. Yan Gagin, mtaalamu wa kijeshi na kisiasa na mshauri wa kaimu mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, amesema Jumatano. Anasema jiji liko katika mazingira ya kazi, maana yake ni kwamba njia zote na mishipa yote ya usafiri inayoelekea huko iko chini ya udhibiti wa silaha zetu. Kimsingi inaweza kusema kuwa jiji limezimwa, alisema katika matangazo ya moja kwa moja kwenye kituo cha television cha Rossiya 1. Hivi sasa vikosi vya Urusi vinadhibiti karibu asilimia 70 ya eneo la Artyomovsk. Kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kilichoko katika jiji hilo kina idadi ya wanajeshi wapatao 10,000, aliongeza. Artyomovsk iko kwenye sehemu inayodhibitiwa na Kiev ya Jamhuri ya Watu Donetsk na ni kitovu kikuu cha usafirishaji cha vifaa vya jeshi la Ukraine huko Donbas. Mapigano makali kwa jiji yanaendelea. Kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin amesema mara kwa mara kwamba hakuna ushahidi wa mipango ya jeshi la Ukraine kuondoka Artyomovsk. Wakati huo huo, Kiev inadai kwamba ulinzi wa jiji hilo utaimarishwa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hapo awali alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine hawatasalimu amri kwa Artyomovsk na wangeipigania kadri wawezavyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.